Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Summer, I need a good beat, man. What's up? DJ Summer today, Masai boy looking good. Nimevalisha tonight of course na Vunja Bei Store ambao wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Kama umeshaanza shopping yako kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya, wana outfits tofauti tofauti. Nimewambia kuhusiana black and white outfit, unapata t-shirt nyeupe na black kofia, jeans nyeusi na sneakers za aina yoyote. Mimi nimechagua leo the new filler kama ambavyo unaiona the new filler ambayo kama ina meno meno hivi huku chini. So wewe unaweza ukaenda ukachagua yoyote, ni ya kike, za kike na za kiume zinapatikana. So unaweza ukapata the black and white outfit kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya. Zimeshadondoka t-shirt kwa shilingi 18,000, jeans kwa shilingi 19,000, sneakers unazipata kwa shilingi 35,000, kofia kwa shilingi 15,000. Right? Ni Vunja Bei Store Sinza pamoja na Kinondoni Studio. Pia unaweza ukawacheki Instagram @vunjabei_store, bila kusahau Smirnoff kama kawaida, Smirnoff Ice kama kawaida wanafanya yale mashindano makubwa ya DJing, na this time mshindi anaondoka na full DJ kit. Mshindi anaondoka na full DJ kit kutoka Smirnoff. So mpaka tarehe as in kesho umeona bana, kesho Disemba tarehe 8 ndo mwisho wa kupeleka mixtape zako pale Coco, au unaweza ukaenda sehemu ambayo inauza Smirnoff ukanunua drink moja ya Smirnoff na ukawakilisha mixtape yako wewe DJ kwa ajili ya usahili. Sawa eh? Kesho ni mwisho wa kupokea zile DJ mixtapes Coco Beach midafani ya kuanzia kama saa 11 hivi jioni. Sawa, kisha kwamba tayari umeshatayarisha mixtape yako kwa ajili ya DJ mkali kutoka mtaani ambaye atashinda ile full DJ kit kutoka Smirnoff ambao tuko nao muda huu kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, na zipo kibao naizungumzia the Smirnoff Black Ice ready to drink, au sio? Smirnoff Black Ice tunayo of course kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Niko na Bright kwa ajili ya brand new video kutoka kwake. Hii ni video yake ya 8 toka ametambulishwa rasmi kama msanii kwenye Bongo Flava. Niko pia na Edu Boy, na Edu Boy hajatoa video toka January au February mwaka huu, si ndio eh?
Yeah, right.
Yes, hii ni video yake mpya ambayo anafunga nayo mwaka. Niliwaambia kuhusiana na the comeback kubwa kabisa ya Sister P ya mwaka 2018, na alisema mwaka 2018 atatoa rekodi nyingi awezavyo na video nyingi awezavyo ili kuweza kurudi kwenye Bongo Flava. This time amepata mashavu makubwa kutoka kwa Msami Baby na video yake pia imeshakamilika. Karibu sana kwenye show.
Eh bana, asante sana Mnyamwezi, niambie.
Mara chache sana tunamsikia msanii ambaye anarudi kwenye game anatimiza zile ahadi zake kama ambavyo umefanya wewe.
Yeah.
Uli promise kwamba utatoa ngoma kibao na unaendelea kufanya hivyo.
Yeah, man.
So for that nakupa hongera.
Asante sana Misago.
Nikuuliza, so far umeshapata management, ushapata mtu wa kushika mkono mpaka sasa hivi una roll kama solo bado?
Ninao watu wa kunishika mkono ni ndugu zangu. Wao unaoona Team Matata Classic TMC ni group ambayo nimeianzisha mimi, sawa, kama mimi nikiwa na mdogo wangu mmoja anakwenda kwa jina la Josephina Matata.
Okay.
Tulikaa tukafikiria kwamba tunafanyaje ili mimi niweze kurudi. Baada ya kufikiria ikaonekana kwamba tuunde crew yetu, tukaunda crew yetu inayokwenda kwa jina la TMC, Team Matata Classic.
Mic check.
Tukakaa tukaorganize kwamba tunafanyaje ili Sister P aweze kurudi kwenye game, aweze kufanya anavyotakiwa. Basi tukakubaliana tunafanya kama inavyowezekana mpaka nakuja hapa Friday Night Live natambulisha ngoma zangu ni kuhusiana na Team Matata Classic alongside Josephine Matata.
Sure. Msami Baby pia yupo kwenye hii rekodi, ni kazi ya tatu anaitoa mwaka huu Sister P.
Yeah.
Tunatazama muda huu kwenye Friday Night Live. Kaa tayari kwa ajili ya video mpya pia ya Edu Boy, kaa tayari kwa ajili ya video mpya ya Bright.
Yeah. Shut up. Toka Monday to Sunday nazichanga tu nipate mani. Mwenye nazo atambe narudisha heshima kitani. Kwani pesa kitu gani? Ni mashilingi dolari zingechumwa kama jani, bosi angekuwa nani?
Huwa la tatu B, kwa sababu la tatu A waga ni watu wenye akili, alafu la tatu B ndio hao watu.
Yes, niko na superstar R&B na Bongo Flava superstar Bright.
Namuuliza wakati Sister P ana hit. Sister P anakuja, anakuja Sister P.
Safi.
Anakuja, anakuja namna hii.
Wewe ulikuwa wapi wewe?
Mchezo yani hapo da, sijui ulikuwa la kwanza B, sijui ulikuwa
La kwanza C.
Mdogo sana, mdogo sana.
nafikiri kwenye la kwanza C hivi.
So ile darasa la
Yeah.
Wale ambao wanaona akili
kwanza A.
Ah ah.
utundu.
Mimi la kwanza C kwa sababu la kwanza D ndo nakuwaga mieusho. Yeah.
Edu Boy.
Yaani ujue la kwanza C na la kwanza D ni sasa na sumu ya panya na mende. Kwa binadamu hamna afadhali yoyote.
Walikuwa wadogo sana.
Ila la kwanza A na B ndio fresh.
Sana.
Kwa mimi nilikuwa la kwanza A.
Ulikuwa mdogo sana basi.
Sana.
Mimi pia sikuwa la kwanza ila nilikuwa mdogo sana. Sababu alafu nilikuwa mdogo afisa kwa udogo wetu kuijua nyimbo kama alafu ni hip hop ilikuwa ni kipengele ujue.
Da noma sana.
Yeah, man.
True that.
Yaani ni kipengele sana kwa ile jetu kujua ile ngoma mpaka unajua zile.
Yeah.
Yeah.
Mpaka leo pia jina unakuwa nalo kichwani kwa sababu da ilikuwa ni ngumu sababu naamini sasa wamepita watu wengi walitoa vibao vyao ila mimi sikuviona.
Yeah.
Sije kufanikiwa kuviona. Kwa hiyo kwa sister
So that's respect kwa Sister P, Minoti featuring Sami.
hala.
Tupie comment yako right now kupitia Instagram @SamMisago juu ya hiyo kazi mpya ambayo umeiona ya Sister P ni Instagram @Sam alafu naandika Misago. Edu Boy, toka February mwaka huu hajatoa video, toka ametoa Sikuoni, ulikuwa uko na
Yeah. Nimetoa tunasafisha nilikuwa na Mbalu pamoja na Bell9.
Ambalulu pamoja na Bella 9. Tonight kabla mwaka 2018 hujaisha, Edu Boy ana kazi mpya anaitambulisha.
Yeah. Tanzania natumai mko salama kabisa. Tunapatana moja kwa moja kupitia EastAfricaTV. Kwa mara ya kwanza naomba ndo kayatazame video yangu mpya inaitwa Sikuoni. Ngoma iko produced by Charlie Nexus, video kafanya Dewa Belli, twende tukaitazame.
Yeah.
Hala. Natembea unakimbila nikigeuka sikuoni, naona force kila njia ila bado sikuoni. Sikuoni unavyojiona kihivyo, sikuoni. Pesa zako ndogo zinaleta matatizo. Eti mbali umetoka lakini bado misiku unajikuta umefika hata kwa tochi kimulika.
Yes. Edu Boy still on it mpaka leo, au sio? Bado anaendelea Edu Boy, hajai kuwa na tabia nzuri huyu msanii. Umeshanielewa? Na ni miongoni mwa malalamiko ambayo utaendelea kuyapata kwenye radio wiki ijayo na kwenye TV kwamba kuna watu wataanza kuambiwa wao ndio wameambiwa hawaonekani. Wanachezwa sijui mpaka Nigeria wapi huko, lakini bado Edu Boy hawaoni.
Yeah.
Umeona bana, watu wanajituma, wananunua magari kama wakina Fid Q, bado Edu Boy hawaoni.
Ujue mwisho siku hapana, inaweza kawa naonekana vile vile.
So hii ni disc kwa Fid Q. Hii ni disc kwa Young Killer, amejiunga mpaka na Wanene Entertainment. Eti Edu Boy anasema muone Bright.
Nakupa
Sikasema Edu Boy hapa muone Young Killer. Bright umemsikia Bright.
umesikia Sam? Nakupa exclusive.
Kweli kweli.
Nakupa exclusive. Mimi na Ankia tunaongea na tuko vizuri, we good. Na mama tulikuwa jana, aliniita kuna sehemu moja hapo ilikuwa usiku pale tukaenda tukapiga mamisosi kama yote na tunaongea tuko vizuri. Na video ameiona kabla. Ila Sikuoni ni ngoma ambayo nimezungumzia mtu ambaye anafanya vitu kwa ajili ya kukukomoa wewe Sam. Na nimeiongelea katika engo gani? Kwa sababu nakaa sana katika muziki, ndio maana nimeweka sana katika muziki wangu. Ila inagusa watu kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Unaweza kukuta mtu anapiga MTV afu ukutana naye, mtu anapiga MTV sasa kwenye show umuoni Uganda, Kenya, mnapishana naye Geita wapi? Sasa unaona sio mwamba mbona hivi afu anajiclassify kama vile anapigwa kule, ushanielewa? Ni katika tu kuonesha kwamba unapofanya kitu fanya wewe kama usifanye kwa ajili ya kumuonesha mwenzako.
Yes.
Unaweza kuwa unafanya kitu afu mwenzako akioni kile ambacho unakifanya, ushanielewa?
Abana Sepenga.
Kwa hiyo inawezekana hata mimi pia Bright anioni, inawezekana.
Sepenga umemwelewa Edu Boy na Sikuoni kabla kwenda kutazama video mpya ya Bright. Okay, labda atanipa comment zake baadaye baadaye. Bright, vipi?
Mimi niko poa sana bro.
Video yako ya 8 as a solo artist, umekuja na producer wa audio anaitwa Genius Jean.
Yeah. Yeah. Genius Gene, yes.
Genius Jean kwenye Friday Night Live ndo alitayarisha audio ya Bright kutoka studio gani?
The sound, bro.
Kutoka The Sound, eh?
Yeah.
Yeah, okay, haina noma. Bright, unaweza ukaitambulisha basi hii video mzee baba.
Yeah. East Africa, Tanzania, Africa, dunia nzima, au sio?
Yeah.
Leo kwa mara ya kwanza kabisa unaiona video mpya ya Shotoa kutoka kwa Bright. Ingia YouTube pale, andika Bright TZ, utakutana na chupa mpya ya Bright.
Shotoa ya Bright kwenye Friday Night Live. Shotoa, Shotoa. Hey, Shotoa. Yes, Bright anazidi kubadilika, Bright anazidi kuevolve as an artist. Umeona bana, sasa hivi utaanza kumsikia Bright anasema neno moja tu kwenye chorus, nampenda, afu anacheza tu. Ushaelewa?
Na nyimbo ina hit hapo hapo.
Umeona?
Ile jinsi njema mpaka tembo.
Maka tunamsikia tu Shotoa, Shotoa.
Shoto, shoto, shotoa, simple tu.
Ah.
Kuna muda sana, yani kuna muda unafika unajikuta sio tena, unajua ile ukiwa umepeleka kaseti zamani, kaseti mbele, unajua zile
Bright.
Samuel, Sam, hapo hapo bwana, tuje kwa Edu Boy bwana.
Yeah.
Unajua Edu Boy kuna siku aliposti. Kwanza nipo na Sheta, Sheta wewe tulia, kwa niongee na Edu Boy. Umeona bwana? Kuna siku bwana Edu Boy aliposti cover ya Nay wa Mitego, je, ameandika eti link in her bio. Asa kwenda mtani ha bwana Edu Boy, yesu style gani hizo bwana?
Maana Nay wa Mitego sio ha, ni hii, ni mwanaume. Kwa unamuita kwa una mdis Nay wa Mitego kwa kumtag kama ha mwanamke.
Ujue ah, sasa Bisepenga bana, hata umeshindwa kuanzia hata chupa yangu umelionaje kweli?
Na ulifanya makusudi bwana.
Ah, hiyo nakuja.
Eh?
Laza kidogo mimi lazima
Ah, ile nisema juu kwa sababu gani? Kwa sababu ujue alafu Bisepenga nilikwambia au kuruka nayo.
Hebu nikumbushe.
Nisema juu kwa sababu gani? Kwa muda ule alikuwa kuna ngoma alikuwa ametoa pale, afu nikaona kama vile ni mtu ambaye ni brother ambaye kwamba kwa watu kama sisi ambao sometimes tunaamini kwamba ametoka anaweza katuinspire kwa namna moja ama nyingine, anakuwa na uoga na kile kitu ambacho anachokuwa anakifanya. Ile kuna ngoma yake akisema sijui nikisema sisemi tena, sasa mambo gani ambayo kama vile mambo fulani fulani. Kwa hiyo nilipoamua kuipost, kwa nikaipost katika engo hiyo.
Kamtag kama mwanamke, kama dem fulani. Ha.
Yeah.
Okay. Maana sana kumuita Bi Sepenga she.
Bwana, ila au niguse kwa Bright Shota kitu hapo mzangu.
Okay.
Hata kama nimefanya naye kazi moja, kuna kazi yake moja alilipa hela hiyo sikatai. Bwana. Lakini mimi nataka nijue, ujue juzi nimesikiza kwenye Planet Bongo bwana, ambacho unakipata Jumatatu hadi Ijumaa au bwana, saa 7 hadi saa 10 pale. Yani ni ngoma za kibongo tu pale zinalia.
Ndio.
Nikasikia kwenye interview anasema si management si wamechenguana nini, lakini nimeona video hapa juu, nimeona Ron Sempa presents au bwana, kwa hiyo nikaona bado kumbe hadi video ya mpya wanahusika au ndio ilikuwa booster hivi la kusindikiza interview hilo.
Bright.
Unajua mi niko Ron Siepa na Papichulo, lakini ni kwamba mpaka sasa hivi kama niko njia panda sielewi naenda wapi, unajua eh?
Okay.
Ndio maana Bright anajiongeza kuanzia Mazonge, Unga Unga Mwana, leo tuko kwenye Shotoa na shoot na record na achia ngoma, lakini kuongea kuhusiana na management wao bado hawajatoa neno lolote kwamba Bright tunataka tufanye kazi au bado, au tuachane kwenye mchakato.
Yeah. Okay. Okay. Safi.
Yeah.
Sister P, unataka kusema?
Yeah, nilikuwa nasema mi video natupia kesho, lakini sasa hivi wakiingia YouTube wakiandika Sister P wanakutana na audio ya Minoti featuring Msami Baby.
Ah, okay, okay.
Pi Matata.
Sasa vizuri.
Instagram P_Matata.
Yeah.
Oyo.
Unapata details zangu zote ndani ya nyumba. Bwana.
G.